Mtibwa ni moja ya timu kubwa Tanzania, kati ya tatu bora, timu ambazo zimecheza kwa mafanikio soka ya Tanzania. Ukizungumzia Mtibwa, Simba, Yanga. Kwa hiyo kufungwa na timu changa hizi ni aibu kwetu, ni aibu kwangu, na sijafurahishwa matokeo ambayo aliyapata ndugu yangu Masau Bwire. Nampenda sana rafiki yangu ambaye ananitendea haki katika soka ya Tanzania, amekuwa msemaji ambaye anafuata maadili mazuri. Nimepata uchungu sana baada ya kufungwa na Ihefu mchezo uliopita, na Ihefu alikuwa akitamba kwamba hapana, mimi nataka kuonyesha kwamba Mtibwa anakuja naye anapoteza. Kile kitu kiliniuma sana. Nikawapanga nyota wangu, nikasema nitaadhilika, watoto wangu nitakufa mapema na umri nilionao, hebu nitendeni haki watoto wadogo hawa. Na tumeonyesha kwamba ligi ni ngumu, ligi ni chungu, kwa tunawakaribisha kwenye ligi. Angalia, Mtibwa ni timu bora, imecheza vizuri, ina wachezaji wazuri na walitengeneza utulivu kuweza kukabiliana na vijana hawa wa Ihefu. Moja timu nzuri, ikijipanga vema kwenye michezo mitatu minne inaweza ikawa timu bora katika ligi kuu ya Tanzania.
Tutaraji nini kwenye michezo inayofuata?
Sisi tunakwenda sasa nyumbani. Mchezo ambao tunafuata ni Septemba 27, tutawalika wananchi ya Dar es Salaam. Na niseme tu niwatake watu wa Mbeya ambao mnajiita wananchi, karibuni sana Jamhuri Stadium Morogoro Septemba 27, na tutaendelea kufanya vema kwenye ligi kuu ya Tanzania. Hatutawaacha wananchi, tutahakikisha kwamba tunafanya vizuri na kutwaa pointi tatu. Malengo ya Mtibwa msimu 2020-2021 ni kuwa mabingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Ukiangalia timu imeenea, ulinzi bora, viungo bora, ushambuliaji bora. Kama tuliweza, vijana wadogo waliweza kumpiga Kanzu Chama, mfungaji bora, si kiungo bora Tanzania, na akakubali mpaka toba huku kwamba Mtibwa ina ubora kati ya vilabu bora vya Tanzania. Tuachane na kasumba ya kusema kwamba wachezaji wa kigeni wana nafasi kubwa ya kutamba kwenye ardhi yetu. Watanzania wakiwezeshwa wanaweza.